Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Alhamis ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atoa maagizo vyeti vya kuzaliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Bunge miswada kwa Kiswahili changamoto, latoa siku 60 marekebisho sheria ndogo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wizara yataja madudu watahiniwa kidato cha 4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TTCL kujenga mkongo wa mawasiliano DRC. Habari katika ukurasa wa 20. Saruji chuma makaa ya mawe kujengewa bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni waliokufa tetemeko sasa zaidi ya 11,000. Habari katika ukurasa wa 4. Mume jela kwa kumkata mke kiganja. Habari katika ukurasa wa 4. Machinga Mwanza wafanya vurugu. Habari katika ukurasa wa 20. Kitimoto bodaboda hatari kusababisha kifafa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la prayer bargaining, kibano zaidi ofisi ya DPP. Lipumba ungana na Kinazito akiwataka wahusika wote wa sakata hilo wakae pembeni, ataka uchunguzi endapo mali zisizohamishika bado ziko mikononi mwa serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika siasa, mbunge CCM ataka bunge lishinikize katiba mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gumzo muswada habari kutowasilishwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika muswada bima ya afya bungeni leo. Habari katika ukurasa wa 2. Ripoti wanaochepuka wengi hawatumii kinga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chadema yang'oa viongozi wote wilaya ya Tanga. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Lissu, Rais Dr. Samia amenirudisha nyumbani, anasema anajisikia kuwa salama kwani kufukuzwa nyumbani sio jambo zuri. Asimulia mkasa jinsi alivyoshambuliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wamachinga wafanya vurugu Mwanza. Habari katika ukurasa wa 4. Mama ajifungua akiwa kwenye kifusi Uturuki. Habari katika ukurasa wa 4. Kesi waliopotea kuuawa yaanza da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajivunia ufanisi utekelezaji miradi ya maji. Habari katika ukurasa wa 5. Mwalimu matatani akituhumiwa kusambaza picha za wanafunzi. Habari katika ukurasa wa 2. Mnyeti aburutwa mahakamani. Habari katika ukurasa wa 4. Makala maalum mabaraza ya ardhi ya vijiji yaache kupora wananchi haki. Habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni PSSSF taabani, bunge la baini uwezo wa kulipa wafao mdogo, serikali yaagizwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watu 12 mbaroni tuhuma za wizi mitihani kidato cha 4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wabunge wa juu ubadhirifu mabilioni fedha za halmashauri. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika NSSF yalipa bilioni 2.6 vyeti feki. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 350.7 za lipa wastaafu wanachama ni kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, wamo waliobainika na vyeti feki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Waziri Mkenda aibua madudu waliofutiwa mtihani ni wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato cha 4, mengi yawekwa hadharani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kibano wanaodaiwa kuhamasisha vurugu, habari katika ukurasa wa pili. Sababu zatajwa kushuka maambukizi VVU nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika utekelezaji maagizo ya viongozi CCM Washika kasi visiwani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. BAKITA ya msifu Rais Samia kunadi Kiswahili kimataifa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waliofariki kwa tetemeko Uturuki Syria wafikia 11,200, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kuelekea miaka miwili ya Dr. Samia Ikulu, bandari ya Dar na miradi ya kimkakati imefanikisha utekelezaji wa mradi muhimu wa taifa kwa kuirahisishia kufika malighafi nchini. Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa reli ya kisasa SGR, bwawa la umeme la Julius Nyerere megawati 2115, daraja la Kigongo Busisi na Wami, miradi mingine ujenzi wa meli Victoria, ukarabati wa meli za ziwa Tanganyika na miradi mingine usafiri na usafirishaji majini, miradi ya maji kutoka ziwa Victoria kwenda Tabora, miradi ya mabilioni ya Dr. Samia, uchimbaji wa visima na miradi ya maji vijijini. Rais Dr. Samia apongeza kusimamia vyema sekta ya uchukuzi kwa kutekeleza miradi mingi ya uboreshaji wa bandari kunakoifanya kuwa kiungo muhimu kwa miradi ya taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika mfuko wa taifa wa mazingira kuundwa, serikali yasema lengo ni kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Simba yasepa kimkakati, Inonga Onyango wapewa kazi maalum, Horoya yapata ubaridi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yalinasa faili la Watunisia, Nabi awabana Mayele Musonda. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vita ya viatu bara, Chama amfunika Mayele. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika basi stendi yapewa mechi 10, kijiwe cha Salim, mazoezi ya viungo ndo kila kitu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Simba Sports Club yawekewa video za picha chafu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CAF kesho, Raja Casablanca versus Vipers saa 4 usiku Morocco. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kabunda ana siri ya namba 17. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, leo ikiwa ni sehemu ya 18. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Waarabu wanakufa mapema, mastaa Yanga watengewa bilioni 1.6, Mayele hapa ahidi ushindi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni US Monastir versus Yanga, mchezo utapigwa Jumapili saa 1 kamili usiku. Simba yaweka mikakati mizito CAF, yatangaza kiama da yachungulia robo fainali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Horoya versus Simba Jumamosi saa 1 kamili usiku. Gazeti hili limeandika Morocco inatosha AFCON 2025. Lakini pia gazeti hili limeandika Saido Chama wawekewa mtego. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika beki Yanga ajilipua Tunisia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.